Kutoka huko tuelekee mkoa wa Kati ambapo mali ya mamilioni ya pesa iliteketea katika duka la rejareja la Mathai huko Ruiru katika kaunti ya Kiambu kufuatia moto mkubwa uliozuka na ambao chanzo chake bado hakijajulikana. Zima moto kutoka kaunti ya Kiambu walikuwa na kibarua kigumu kuuzima moto uliosambaa kwa kasi katika duka hilo na iliwalazimu maafisa hao kutafuta usaidizi kutoka kwa polisi wa GSU na vilevile kampuni ya G4S. Kulingana na naibu mkurugenzi mkuu wa kitengo cha kupambana na moto katika kaunti ya Kiambu, Peter Njega, usaidizi huu ulisaidia kuzuia moto kusambaa kwenye majumba mengine yaliyoko karibu. Kufikia sasa shughuli za kuzima moto bado zinaendelea.
Hii moto ilianza mwendo wa kitu saa 8 hivyo ndio tulipata simu ya kwanza, lakini kulingana vile tulifika hapa kwa scene ilionekana ni kama ilikuwa imeanza kitambo kabla hata tuitwe. Tuliweza kuita backup ya gari zetu za Kiambu zote zikakuja hapa tatu, tukakabiliana na moto, ikazidi ikakua kubwa sana. Tukaitisha usaidizi kwa watu wa Nairobi, tena tukaitisha usaidizi kwa watu wa G4S.